If I know I love is, baby, not because of you. If I see you with another man, me I hope you confused. Sabi oh, you better know that I want you. Sabi oh, you better know that I need you.
Yes, huyu hapa ni Ambrose Gold Diedo na nipo ndani ya Henry Media kwa muda huu. Namshukuru Mungu, mambo popo fresh kabisa, na leo nimebahatika au nimepata chance ya kukutana na brother hapa mbele yenu ya kamera, atakwenda kujitambulisha kwa majina, anaitwa nani? Ya, ni mimi Ambrose. Karibu brother, unaitwa nani?
Naitwa JANYBOY and natokea Lancaster, PA, but naishi KC, Kansas City.
Okay. Tungependa kujua situation ya wewe, maana unasema before unaishi hapa unatokea Lancaster lakini unaishi Kansas City.
Right.
Situation ikoje hapo katikati kwanza?
KC kule huwa na maisha mengi ndio maana yeah.
Na sema yani sema kabla ya business.
Yeah, especially music kwa sababu kule ndo na make vitu vyangu vingi sana, so nikiwa hapa inakuwa tu ni vitu vya familia na nakuwa na record kidogo, so sana, lakini nikifika KC ndo nakuwaga yes.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Kuna situation fulani ambayo ilipita kama sasa kama wiki si kama siku 8 ambazo zimepita hapo nyuma.
Right.
Tuliona posti mtandaoni wameposti eti kama JANYBOY amelazwa kwa si, tungependa tujue kama story hiyo siku ilikuwaje kwanza, JANYBOY hadi apate ile situation ya kwenda kuchunguzwa, ilikuwaje hiyo siku?
Yeah, ile ilikuwa crazy kwa sababu kwanza the day before ile na nini zile pictures nilikuwa naumwa sana.
Yeah.
Yaani kuzidia hata pale nilikuwa naumwa sana, kutapika, tumbo kuuma, yani nilikuwa situlii kabisa, and then tukaamua tuende hospital and then ndo zile picha zikatokea, I guess.
Okay.
But right now niko sawa, I guess.
Okay, nimeona Gaspa aliposti posti fulani anasema kama kani mbali na familia yangu. Sijui kama na wewe hiyo post uliona, Gaspa aliposti ile siku ambayo alienda hospital.
Right.
Sijui kama ile caption kwa upande wako ulishikaje kwa kutoka, sijui maana sijui kama Gaspa ni brother ni yani ikoje kwa nani awe na Gaspa hiyo simu ikoje katikati? Ni brother au nani?
Gaspar, yeah, Gaspar ni mdogo wangu kabisa, brother.
Okay.
Yeah.
Okay. JANYBOY, watu tulikuzoea sana kuona kwenye group fulani za kwaya, lakini tukuja kupata surprise tena unakuja kuanza kuchange, useme like kuja kuchange mambo.
Right.
Sasa hivi unaimba muziki wa vijana hapa kama wa kidunia. Sasa hiyo situation ikoje kwanza?
Kwanza mi ningependa tu watu wajue mi ni mwanakwaya.
Wewe ni mwanakwaya.
Hilo tu, yeah.
Wewe ni mwanakwaya.
Yeah, hilo tu.
Hivyo, fungua sema, hiyo simu kwa ifungue maana kwa sasa hivi watu tunajua kama vile msanii. Okay, maana hata jinsi umevaa, maana mwanakwaya anaweza kavaa. Ndio maana nimekuuliza hiyo swali so. So sasa hivi, okay, JANYBOY.
Yeah.
Before tulikuwa tunakuona unaimba kwaya, sasa hivi unaimba nyimbo za kidunia. Hiyo sehemu ikoje kwanza?
Siwezi kusema eti ni nyimbo za kidunia kwa sababu nikisema nakosea kidogo. Ila yeah, ni tu like moja kati ya kutafuta njia za kutafuta maisha, yes.
Nakusikia kidogo. Okay.
But wala sio haitoi imani yangu, haitoi nini.
Okay.
Yeah, mi bado ni Christian, mzee wangu ni pastor of course, yeah, kwa hiyo mi
Okay, JANYBOY, na nina swali, kipindi ambacho ulianza like uliingia studio ukaamua ukaenda kutoa nyimbo hizi ambazo unapiga sasa hivi. Familia ilipokeaje kwanza? Mapokezi ilikuwaje kuhusu muziki wako ambao unao sasa hivi?
Sidhani kama walichukulia vibaya ama vizuri, lakini nawajua ambao niliwaonaga ni wakaka zangu wa mbele yangu kidogo na dada yangu.
Yeah. Yeah.
Yeah, wale walichukulia fresh kwa sababu pia au kukuwa surprise kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Nilikuwa na fanya fanya covers zamani.
Yeah.
So walijua ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda kuanzia zamani. So they didn't really trip.
Okay. Hivi JANYBOY anapiga muziki ili aje awe nani huko mbele so future, maana kila mtu anakuwa kuna msingi, kila msingi unakuwa na maana yake.
Yeah.
Unaweza ukajenga nyumba yako useme nyumba itaishia hapa. Sasa kwa vile kwa JANYBOY. So future, yani tuseme like kitu gani ambacho unasema mi JANYBOY muziki wangu napenda nifike mahali fulani. Ikifikia hapa hivi nasema ya nimeridhika kwa upande wako wewe.
Kwanza nikisema eti napenda nifike hapa afu nirizike, hiyo itakuwa ni yani haieleweki kwa sababu hata watu wakubwa like hata kwendo wako like hawapendagi, yani wanatakaga wa do more. So yeah, mi kwanza I just wanna Nataka nikue like big.
Okay, tuambie situation ilikuwaje kwanza?
Mi sitaki kufanya hivi vitu ya naofanya watu wengine wanafanya kwa sababu ya wanawake.
Big.
Sifanyi kwa sababu ya wanawake, mi nafanya kwa sababu ya maisha yangu mimi, nijue yani nitafika wapi. Yes.
Okay.
Right.
Inawezekana labda kila mtu anakuwa na ndoto. Ingewezekana labda hapa Marekani, kwa wasanii wetu ambao wanatuzunguka. Sijui kama ni msanii gani ambao anasema da, naweza nikapiga collab na jamaa. Naweza nikajisikia fresh kwa upande wako kama vile Harry.
Avi.
Kwa hiyo unakuwa na wish one day upige hata collab na Avery, no?
Yes.
Okay. Kuntoa Avery kuna mwingine nani?
Gospel.
Casper. Oh, situation ya nani ya nani ningependa kujua kama ikoje kwanza, maana kila kazi inakuwa na ugumu wake na mwanzo pagumu. Ningependa kwa kujua kwa situation ikoje au mambo yakoje hadi sasa hivi. Vikwazo gani ambavyo unakutana navyo kwa safari yako ya muziki ambao unayo kwa sasa?
Vikwazo ni vingi kwa sababu huko IG bwana inakuwa crazy kwa sababu mi sifuatilii sana kama, lakini nikifuatilia utakuta mtu anakuambia ah, wapi huyu sijui huyu si mwanakwaya huyu.
Yeah, mfano ukiona hiyo comment kama hiyo, wewe unajisikiaje mfano?
Da, sema najisikia kawaida kwa sababu ni kitu ambacho nishapenda, ni kitu ambacho nishaamua kufanya. Kwa hiyo inabidi ni face every like kila nanili, yeah, tunaenda nayo.
Ushakutana na mtu ambaye aliwahi kuona asimi aliwahi kusikia muziki wako afu akakuponda sana? Eti jamaa hujui kuimba, wewe jamaa kauzishe kuku tu. Hiyo station ikoje kwanza? Hebu sema kwanza.
Ah, hiyo haijawahi kutokea, hiyo haijawahi, lakini kuna message tu nazionaga, ila hiyo
Kama moja tu, maana watu wanapenda kujua kama kumbe jamaa anakuwa tu hapa kama yani kama kipi zaidi sana ambacho kinakuwa kama kinamsumbua sana. Kama ni kwazo kabisa unasema hichi hapa labda stambo.
Yeah, like, kwanza mi huwa nasumbulika sana mtu akiponda kitu changu, yaani kuponda eti hiki, hapa hapana, maana ajui nimefanya nini studio mpaka nikiunde hicho kitu.
Okay. Okay.
Yeah.
Na situation ya tungependa kujua kama mpaka sasa una nyimbo ngapi no, ambazo umeshatoa, ambazo umeshakuwa out?
Ndo ziko out ni mbili tu nyimbo zangu mimi.
Yeah. Mbili tu. Yeah.
Yeah.
Na hizi ngoma mbili ambazo ushatoa, maana mafanikio ni kama vile kuna mapokezi, yaani watu wamepokeaje ile ngoma.
Yeah.
So, kwa upande wako wewe, wale jinsi watu waliopokea hizi nyimbo zako, wewe unajisikiaje mfano?
Sawa sana, ndio maana nimesema iko crazy kwa sababu sikutegemea kwanza, and like they just, yani ni it's a lot, yani ni vitu vingi mpaka kuna wajamaa hapo. Never mind, yes.
Okay.
Yeah.
Hivi JANYBOY ni mtu ambaye hataki vitu gani zaidi sana? Maana kila mtu anakuwa mimi sikuwa nataka masuala kama haya. JANYBOY ni nani? Watu wangependa kwa kujua JANYBOY, maana hata mashabiki wanasema huyu jamaa ananishabikia, lakini huyu jamaa hichi kitu hakipendaje, au jamaa anakuwa anapenda hii situation sana, au jamaa hii JANYBOY ni nani? Au JANYBOY ni kitu gani ambacho anakuwa anakipenda ambacho hakipendi sasa?
Mi siwezi sema kuna kitu, yeah.
Ungetuambia kwa urefu kidogo yani.
Mi siwezi sema kuna kitu ambacho ni naweza kusema sasa hivi eti napenda kitu fulani, itabidi kichwa kitumike sana.
Yeah.
Kwa hiyo yani kusema sasa napendaga hiki na hiki, itakuwa like itakuwa mpaka tena nikae chini nianze kuwaza na hiyo.
Maana tumezoea nyimbo za kina Nyagumani, nyimbo za kina Avery, wakina Moda.
Yes. Yes.
Wamekuwa watu ambao wanaimba tu kwa style moja tu. Okay. Ninyi ni kitu gani ambacho kiliwatuma zaidi sana hadi mkaja na hii situation au tuseme mkaja na huu muondoko mpya ambao mnao sasa hivi?
Right. Swali zuri.
Yeah.
And I think ni tu how creative we are. Tuko creative sana, ndio maana tuliamua tuje na hichi kitu.
Okay.
Ni different sana. Tuliona kila mtu akifanya ni Bongo Flava, kila mtu akifanya ni Bongo Flava. Kwa sababu zamani sana Gaspar ana nyimbo like za zamani. Alikuwa anafanya Afrobeat kuanzia zamani.
Okay.
So ile ilikuwa tu ile kutoka ndo ilikuwa late. Lakini alianza zamani, ila alikuwa anazi weka weka, yes.
Kabisa.
So nikaona nyimbo za ndo ashafanya ni Afrobeat. Sasa kwa nini mimi nije nikae naye hivi eti tuanze kufanya na nili Bongo Flava na wakati ashafanya Afrobeat zamani ziko pale. So nikaona tuone tu flow na hiyo Afrobeat tunaweza tukaona itakuwa aje. Sikupima, kakutana hiyo ikawa shega.
Okay.
Yeah.
Hivi kati ya Gaspar na JANYBOY, yupi mkali zaidi sana?
Sijui.
Aje.
Tena swali langu ni kati ya Gaspar na JANYBOY, labda nimeweza vibaya. Gaspar na JANYBOY. Okay. Nani ambaye anafanya yani vizuri zaidi yani kuliko mwingine? Unasema ah, huyu jamaa ni hapa jamaa nipo up sana kwa Gaspar.
Gaspar.
Kwa nini Gaspar?
Kwa sababu anafanya vizuri.
Maana kuna kitu sawa, unaweza kusema ah, huyu jamaa anajua korosi, maana anatumia mguu fulani.
Yeah.
Yeah. Mimi no, mimi sipo fresh kwa sababu natumia tu mguu wa kuume. Ndio maana nasema kwa nini Gaspar? Hiyo situation ikoje kwa sababu?
Kwa sababu
Tuambie yani tuseme like ni vitu gani ambavyo Gaspar anavijua au vijui?
Gaspar anawaza sana.
Anaweza sana
Anawaza sana kwenye nanili zake.
kwenye muziki wake.
Ndio maana like lyrics zake inakuwa ziko strong sana. Yeah.
Okay, hivi ushawahi kukaa chini ukamwambia Gaspar na mimi hebu nidokeze kidogo kuhusu situation ambayo unayo au huo muondoko ambao unaotembea nao?
Yes, maana kuna nyimbo zangu pia. Kuna verses fulani ameandika.
Ni Gaspar.
Yeah.
Tungependa kujua kwa hiyo nani hiyo verse, huo wimbo ambao idea pale kusupport, yeah.
Alitoa idea. Right. When I see your face, my body do po po po. Girl, you do me rototo.
Okay.
Now only you, girl, in mama. When I see your face, my body do po po po. Girl, you do me rototo. Now only you, girl, in mama.
Okay.
Yes.
Hivi ukiwa studio, okay, JANYBOY, ukiwa studio, yani kitu cha kwanza kabisa ukiingia studio, okay? Kitu cha kwanza kabisa ambacho unakuwa unapenda ukifanya ni kitu gani?
Ah, yani mimi kwanza natiaga beat afu naanza ku vibe. Nikisha vibe, kodi zinaanza kuja hizo.
Okay, na kabla ya kwenda studio ni maandalizi gani ambayo unakuwa unafanya?
Ndio. Ah, kwa sababu mimi nalala na studio, so sinaga maandalizi yoyote.
Okay. Hivi ushawahi kupata mfano ushawahi kualikwa sehemu, okay? Afu ukafika ile sehemu afu wakakuboa. Mfano kwa vile kwa sherehe fulani unaalikwa, yani unafika pale unakuta mambo umeona, afu kabla hawakujujui.
Ah, yeah, yeah. Yeah, hiyo ilitokeaga. Kwanza hiyo ilikuwa
Yeah, tuambie kwa mkasi ilikuwaje?
koda hiyo. Ilitokeaga lakini bahati nzuri ni hivyo tu, lakini ilitokeaga, yes.
Sasa mbona unasema yani unasema sana kwa mafumbo sana. Yaani hata story kidogo, hiyo siku ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Oh, jamaa kumbe ndio hivi.
Ah, hiyo siku ilikuwa crazy kwanza hapa hapa home.
Ilikuwa ni wapi bwana tujue?
Yaani kwanza watu wa home. Watu wa home wananichukulia shega sana. Sema yes, ni home, so yeah.
Hiyo situation ilikuwaje hiyo?
Ah, siwezi penda kuzungumzia ila yes. Ni watu wa home ila ni shega hiyo.
Yeah, JANYBOY hapa watu wako na confuse kidogo, maana sometimes tunakuona upo kwenye uwanja, no.
Yeah.
Yeah, sometimes kama jinsi nilikwambia before tulikuwa kwenye group za kwaya na sasa hivi tunakuona hapo wapi?
Yes.
Upo kwa masuala ya muziki.
Yeah.
Sasa hiyo situation ikoje?
Naelewa hiyo.
Mpira ikoje hiyo sehemu katikati?
Mpira hicho ni cha damu hicho.
Ya damu.
Yeah, so like mpira nimeanza bado mtoto sana kwanza, yani mpira nimeanza hata hivi ya kuimba bado. Japokuwa nilikuwa na sauti kuanzia zamani.
Okay.
God.
Sasa kwa mpira namba ambayo unaipiga sasa.
Mimi huwa nacheza winga zote mbili afu nacheza na right back.
Okay.
Right.
Hivi kuwe na ile situation ya leo tuna mechi na hiyo njoo perform hapa ili upate mkwanja au ufanye hivi fanye hivi. Yaani upande upi ambao unaweza kwenda?
Performance.
Kwa perform. Kwa nini?
Yes.
Maana before simeti kama mpira ni damu, okay? Hiyo situation ikoje?
Ah, kwa sababu si wamesema nipate mkwanja. Sasa naendaje kucheza mpira wakati huku kuna mkwanja? Hiyo.
Okay, tukienda situation hapa Marekani. Marekani kuna wasanii wengi sana, okay?
Yeah.
Hivi ni kuntoa tuseme kuntoa Gaspar. Ni mwingine nani ambaye tuseme like ambaye anakuzidi?
Ah, kunizidi hiyo iko different. Hiyo kunizidi?
Yeah.
Ah, ni wengi tu.
Ni wengi. Mtaje hata mmoja tu maana tujue situation ikoje.
Yeah, ni wengi. Naweza nikasema mtu afu inakuja kuonekana anavyoimba na anavyoimba viko different, kwa sababu mimi nafanya Afrobeat.
Tofauti.
Msanii ambaye anafanya Afrobeat, I don't know. Ni kuna Gaspar, afu kuna mimi, kuna Squeezer. Ni wachache sana, ni wachache. So like nikisema eti nimchague huyu nije kuangalia hivi anavyoimba na anavyoimba viko different. So like
Okay. Kuna posti ambayo tuliona mtandaoni before kama siku mbili ambazo zimepita nyuma. Ya kuna jamaa aliposti akasema eti kama Gaspar na JANYBOY. Yaani yupi mkali ambaye anamzidi mwenzake. Sasa mimi nikaona no, hii posti mimi nitaichunga maana huyu jamaa alisema eti kama anaingia Lancaster. So hii swali mimi nitauliza JANYBOY, hii situation ikoje hapo katikati? Kati ya Gaspar na JANYBOY. Okay.
Kwanza mi tukisema eti vitu vya yupi mkali, mi huwa sipendi kabisa.
Mimi naweza kusema kabisa kwanza alivyoandika hivyo, mi huwa sipendelei sana hayo mambo ya kunilinganisha na Gaspar, sijui huyu na huyu, kwa sababu mimi na Gaspar tunafanya kitu kimoja, afu tunafanyia fasi moja.
Yeah. Okay.
Project zetu huwa zinachungwa fasi moja. Nikiwa na record mie, nikikosa kitu kama nilivyosema awali, nikikosa kitu Gaspar ndo anakuja na fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Hata yeye akikosa na nili hapa nifanye nini, namwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yeah, kwa hiyo mtu akisema eti kutulinganisha, anakosea sana.
Unakosea. Kwenye nyimbo zako zote ambazo unazitoa, Gaspar ana asilimia ngapi za support mule ndani?
Ana asilimia 70.
7.
Yeah.
Kwa watu, yaani inamaanisha ni vitu vingi Gaspar ndo anatunga au hiyo situation ikoje?
Ni hivyo tu, like sio eti vitu vingi ndo yeye anatunga, hapana.
Ni hivyo.
Ni tu ana asilimia 70. In like nyimbo zangu na nyimbo zake zote, nyimbo zetu zote, mie zangu na zake, ana asilimia 70.
Okay. Hivi JANYBOY, najua sijui kama ule wimbo wako ambao ulitoa, sijui kama una miezi mingapi. Na bila hivyo mashabiki hawatachoka kuuliza, so wangependa kujua situation ikoje hapa karibuni, una ngoma ambayo unaipangilia kutoa vipi?
Kwa sasa kuna ngoma lakini sitaki kutoa kwanza mimi, nataka kuna mshua wangu huyo anaishi hapa hapa PA, inabidi kuna wimbo nilifanya naye inabidi utoke.
Hivi hakuna haujawahi kupata message yoyote ile ya msanii mwingine tofauti, mfano tofauti na kabila letu sisi, ambayo akasema jamaa napenda tu hata na wewe ngoma moja? Wewe au rafiki yako Gaspar, maana message wewe na Gaspar ni yani Gaspar ndo wewe, yeah.
Yeah.
Hiyo situation haija kutokea.
Isha kutokea, especially kwa Gaspar inatokea sana. Japo even on me like inatokea sana, but I don't know, but yes, inatokea.
Okay.
Yeah. Sabi, Sabi, Johnny. It's your boy JANYBOY, man. I'm in PA, home.